18 ndugu zake watatu wamepotea. Anakiri sasa hivi wawili wameonekana na wana mawasiliano. Hiyo ni ibada ya kuchoma. Hiyo ni ibada, anakiri naye anasema acha nijongee kwenye ibada, kwenye madhabahu ya moto ulao, nikamshuhudie huyu Mungu ambaye amefanya jambo ambalo kwetu sisi limeshindikana, lakini kwa Mungu limedhihirika. Tuambie dada, imekuwaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi napenda kumshukuru Mungu. Nilipoteza ndugu zangu miaka 18.
Ulipoteza miaka 18.
Wa kike mmoja ni binamu yangu na baba yangu mdogo na rafiki yangu ambaye nilisoma naye wa kiume, lakini yeye hajapatikana bado. Lakini na imani atapatikana.
Amen.
Tarehe 1 mwezi wa kwanza mimi nilienda nyumbani Mbulu. Nilivyofika nyumbani nilikuta mamangu ameenda kanisani. Nikampigia kaka yangu akaniambia mama yuko kanisani. Nikamwambia sasa sisi tuko hapa nyumbani, mlango umefungwa. Akaniambia ngoja nitafute namna tuje tufungue mlango. Yaani nimeongea tu na kakaangu nakata simu, simu nyingine inaita, namba nisiyoijua.
Ndio.
Nikapokea, akaniambia ujambo mama, nikamwambia sijambo. Akaniambia unaongea na baba yepi? Nikamwambia shikamoo. Akaniambia kuna mtu anataka akusalimie. Nikamwambia sawa.
Ndio.
Akampa simu. Akaniita jina la utoto ambaye tulikuwa tunaitana mimi na yeye tukiwa watoto.
Jina la utoto.
Sikuwa na kumbukumbu hata kidogo. Akanirudia tena, ni majina ya bibi zetu.
Akakurudi majina ya mwanzoni kabisa,
Nikamwambia mbona sikuelewi, wewe ni nani?
ukashangaa.
Akaniambia Akanirudia tena. Nikamwambia mpe mzee simu, mimi sikuelewi bwana. Akaniambia mimi ni Adelina.
Akatamka jina lake.
Mimi ni Adelina Ibrahim. Ukweli nilishuka chini, nikapiga magoti, nikamwambia Mungu wa baba yangu Baraka wa moto ulao, umenijibu maombi yangu ya kuchoma.
Ndio. Umejibu maombi yako ya kuchoma.
Niliomba kuhusu binamu yangu na sasa amerudi Na ni rafiki yangu kipenzi.
Amerudi. Ni rafiki yako kipenzi.
Akaniambia nimerudi kwa ajili yako, sio kwa ajili ya wengine.
Akakwambia amerudi kwa ajili, huo ni upendo unaitwa.
Wakati nikiwa bado nimepiga magoti, nilisikia pikipiki na nguruma mgongoni kwangu. Sikugeuka, lakini niliona amenikumbatia mgongoni, akaniambia nimekuja rafiki yangu. Ukweli nilimshukuru Mungu. Nikamwambia ni wewe. Nikamwambia mpaka sasa tumekuwa wazee. Akaniambia nimekuja binamu yangu. Nikamwambia piga magoti tumshukuru Mungu. Nikamshukuru Mungu pamoja na yeye. Tukanyanyuka, tukaenda tukakaa. Nikamwambia ulikuwa wapi miaka hii yote? Akaniambia nilikuwa Himo. Nikamwambia Himo hapo karibu hapa Moshi. Akaniambia yeye. Nikamwambia namshukuru Mungu. Akaniambia nikwambie kitu, nimekuja kwa ajili yako. Yaani niliamka tu nilileta fujo ya hatari nilikoolewa. Ni ugomvi na mume wangu. Ananiambia unaona hichi kidonda hapa? Nipigana na mume wangu kwa sababu kupigania kuja nyumbani, nataja jina lako tu. Nikamwambia Mungu asante. Maombi yangu umeyapokea. Akaniambia twende nyumbani. Tukaenda tukafika tukamkuta shangazi, akamsalimia shangazi yangu. Akaniambia amekuja ndugu yako. Lakini alivyokanyaga tu hapa nilikutana na palilia karanga. Akaniambia mimi sijaja kwa ajili yako. Nimekuja kwa ajili ya fulani. Na tumeshangazwa, yeye amekuja tarehe 30, wewe umekuja tarehe 1.
Wote wawili wamegongana.
Nikamwambia shangazi ni mpango wa Mungu.
kwa Kupitia maombi ya kuchoma.
Nikamwambia sikuwa hata na mpango wa kuja. Isipokuwa tu yani nilinyanyuka. Tukaanza safari na watoto wangu na dadangu. Tukaja nyumbani. Akasema basi ni Mungu amewakutanisha.
Ni Mungu huyo.
Nimekaa siku 3, simu ikaita. Nikapokea, ni shangazi yangu anakaa Sombetini. Nikamsalimia. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko kijijini. Akaniambia nilitaka uje kwangu tuende Mirongo. Nikamwambia kuna nini shangazi? Akaniambia baba mdogo wako Christopher amepatikana. Tumeambiwa tuende tukamchukue. Kweli nilimwambia Mungu asante.
Kwa kujibu maombi.
Shangazi yangu akaniambia umeona maneno yako yameumba. Ulikuwa una imani, ulikuwa unatupa tumaini kwamba iko siku atarudi, na amerudi kweli.
Iko siku atarudi.
Ndio.
Na sasa hivi wamerudi wote.
Ndio, wamerudi wawili, bado mmoja. Na nina imani kupitia mpaka nitawaleta hapa wote.
Amen.
Sitatoka.
Amen. Amen. Amen.
Na huyu wa Himo nitaenda kumfuata, nitakuja kutoa naye sadaka ya shukrani.
Amen. Amen. Haya yote ni Mungu ametenda dada, kwa kupitia maombi ya kuchoma, kwa kutumia kwa mafuta. Nabii Baraka Ogillo, hebu mwambie mtu mmoja kuhusu habari ya moto ulao. Mwambie.
Jamani, waumini wa moto ulao, Usikate tamaa. Mungu anajibu kwa muda na wakati.
Usikate tamaa. Mungu anajibu kwa muda na wakati.
Imani kikubwa ni imani. Unapoingia hapa, yani wewe una imani tu, Mungu atakujibu.
Amen, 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 amen. Mwambie mtu mmoja ambaye anatufuatilia kwa njia ya mitandao kuhusu matendo makuu ambayo Mungu ameyatenda kwa kupitia tu ndugu zako. Mwambie yeye ambaye labda anapitia changamoto. Mwambie neno moja tu la imani.
Yaani wote wanaotufuatilia kupitia mtandao huu, yani na washauri, yani muamini Mungu. Wafanye mambo basi kwa vitendo vya imani. Mungu atawajibu.
Mungu atawajibu. Sifa na utukufu ni kwa nani dada?
Kwa Bwana Yesu.
Amen, amen.